Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Tumewamisi sana na kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia mahusiano ya wanandoa au watu ambao ni wapenzi, lakini mahusiano ya kimapenzi ambayo yanakwenda kwenye kuanzisha familia. Ndio lengo la kipindi hiki cha Tupendane. Leo katika kipindi Mr. Aaron, my baby, my superman, tunataka kuangalia kwanza, tuna kampeni ambayo tunaifanya, lakini pia tunataka leo tuzungumzie kuhusiana na haya matukio ya ukatili ambayo yanaendelea kwenye jamii. Of course na tukio kubwa ambalo sisi limetugusa sana mpaka tukaamua tuje na ile kampeni faster, ni tukio la Swalha. Sisi tunasimamia wapi tunapoangalia masuala mazima ya mahusiano na mambo ya ukatili yanayoendelea kwenye jamii, na pia kwa nini tumekuja na kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri.
Labda ungeambia kwanza hiyo kampeni ni nini?
Tumewaambia kule, na ndio maana hapa sitaki kuwaambia sana ili kutofautisha. Tunafanya video za kuzungumzia kampeni specific. Hapa nataka tuzungumzie masuala ya mapenzi zaidi, ambayo ndio kipindi chetu cha Tupendane kinahusu mapenzi, kwa sababu mimi nataka mtu ambaye yuko kwenye mahusiano aenjoy mapenzi kama mimi ninavyoenjoy.
Yeah.
Navyoenjoy mapenzi na mpenzi wangu na mume wangu na you know, na ndicho nachokitaka sana.
Yeah.
Yeyote ambaye yuko kwenye mahusiano, awe kwenye ndoa au ni boyfriend wa chumba, nataka waenjoy mapenzi, wawe sio mambo ya ukatili, sio mambo ya kupeana stress, sio mambo ya kupeleka watu kwenye depression mpaka wanakufa.
Yeah. So labda ya nafikiri of course kampeni inaitwa Unaweza Usisubiri.
Ya.
Ili tulishapanga kwamba tungefanya kampeni muda mrefu, ila sasa hivi hichi kifo cha Swalha na Saidi kimetufanya kidogo tuongeze muda.
Na Saidi.
Lakini hapa kwenye Tupendane tunataka kuzungumzia aspect ya mahusiano, mapenzi, kwamba nini kilitokea au kilichotakiwa kufanyika katika maisha yao, kwa sababu tumewapoteza wote wawili. Wote ni binadamu, lakini kuna kitu kikubwa kilichotokea. So Tupendane, watu ambao wanatufuatilia Tupendane, tuliongea sana kuhusu yale machujio, matayarisho. Matayarisho ni wewe unapojiandaa kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye ndoa, na unapojiandaa au unapoanza kudate mtu au kutoka na mtu. Kitu cha ajabu kikubwa ni kwamba Swalha hatujui alikuwa yuko na Saidi muda gani, lakini harusi walifunga mwaka jana tu Disemba.
Disemba.
Kwa hiyo ni muda mfupi sana.
Actually sio Disemba, ni tarehe 1 Januari, yaani siku ya mwaka mpya.
Umeona? Umeona? Yaani ni miezi 5 tu, alafu umeona mtu anashutiwa na yeye mwenyewe anajua. It's shocking, inatisha. Kwa hivyo unaona hapo time scale, yani huo muda ni mdogo sana. Sasa kuna vitu vingi hii inatuletea. Sasa tukiangalia hilo swala ni moja la kuoa baada ya miezi 5 baada ya ndoa, lakini pia ile struggle ilikuwa inaonekana, anampigia simu apokei, sijui hayupo, mara wanagombana, sijui alishawahi kumpiga kazimia. Umeona? Sasa kitu ambacho tunachokiona hapa labda kiutaalamu ni kwamba kimahusiano, katika ile point tunazungumzia ya matayarisho kabla ya kuingia mahusiano, kabla ya kubali kuolewa na mtu, je, unamfahamu huyo mtu? Nikisema unamfahamu, ndio maana wenzetu wanashauri sana, hata wenye saikolojia au wataalamu wa mahusiano, umdate mtu kwa kipindi fulani ili umfahamu kabla hujaingia kwenye mahusiano naye na commitment kubwa kama za ndoa. Umeona kwamba katika kipindi hicho utamuona. Kwa mfano Swalha angekuwa hajaolewa na huyu mtu, wamedate, alafu akawa anaendelea kufanya lifestyle yake, huyu jamaa akaanza kuonyesha kwamba ana matatizo ya hiyo lifestyle. Ina maana Swalha angekuwa na option kwamba bado niolewe na huyu mtu au mimi mahusiano hivyo siyataki kabla hawajaoana. Lakini bado pia yule mtu angeweza kuona Swalha ni mtu wa aina gani. Sasa tujui kama vitu vilikuwepo, wao wakaamua tu hivyo hivyo waingie. Lakini tunachotaka kufundisha hapa ni kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano ya mtu deep, lazima umfahamu kwamba huyu mtu ana wivu mkubwa, anataka kucontrol, kupossess, anataka wewe ubadilike, uwe kama anavyokufikiria wewe, kwamba anataka lifestyle yako wewe ichange kabisa kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu wake. Umeona? Kwa hiyo tunachokisema hapa tukizungumzia matayarisho ya mahusiano ni kwamba lazima umfahamu mtu, lakini zile tabia zake uzikubali kabla hujaingia kwenye mahusiano, Ili isiwe tatizo sasa wakati mko kwenye mahusiano, wakati mmeoana. Kwa sababu kikubwa kinachoonekana hapa ni Saidi hakuridhishwa na vitu ambavyo Swalha anafanya.
Mhm. Mhm.
Haijalishi kama vitu vilikuwa ni vizuri au vibaya, lakini yeye hakuridhika. Ndio maana akawa anajaribu kupata ile attention, hizo drama zilizokuwa zinatokea.
Mhm.
Hatujui Swalha sasa alikuwa anaridhika na Saidi au vipi, lakini kwa kweli kupigwa hizo mara kwa mara ni kitu ambacho kinakufanya ujiulize, je, Swalha alijua kwamba yule Saidi ni mtu wa hivyo wakati wanaingia kwenye mahusiano, au ilikuwa ni lifestyle ambayo kama wengine wakianza mahusiano ni raha, starehe, kila kitu, lakini baadaye sasa mtu anapoanza kubadilika na mwenyewe anaanza kuona kwamba okay, labda atabadilika au hatakuwa hivi, ni hii ni mara moja tu, lakini hivyo vitu sio sawa. Kwa hiyo kikubwa ninachokisema kwenye Tupendane, kama Saidi na Swalha wangespendi muda kujuana, ingewapa wao muda wa kuamua kama kweli hayo mahusiano yao ni sawa. Sijui kama umenielewa.
Sasa ukishaoana na ukagundua unaona kabisa haya mahusiano sio sawa, lazima ubaki.
Sasa ndio hicho nimesema, hicho ni cha kwanza, kwa sababu lazima kwenye Tupendane hapa tunasemaga nini? Kwenye ile coach service yetu ya kucoach mahusiano tunasema fanya coaching, jielimishe kuhusu mahusiano kabla hujaingia kwenye mahusiano, maanake uweze kucope au kumjua mtu wakati unaanza naye mahusiano, ili uweze kuamua huyu atanifaa. Kama vile unavyoenda kujaribisha kiatu au nguo, huwezi ukaenda ukachukua nguo alafu ukasema nitaenda kunani jaribishia nyumbani au viatu. Umeona? By the time unafika nyumbani kumbe kiatu ni kikubwa. Sasa unaingiaje kwenye ndoa au mahusiano na mtu ambaye hujamjua vizuri? Ndio maana unatakiwa muda fulani mkubwa wa kumjua mtu, behavior zake wakati mna date, wewe unaenda, yani wewe unafanya mambo yako kama ulivyo na yeye anafanya mambo yako, lakini mna date, unaona huyu mtu ana respond vipi? Je, anapenda mimi nivae sketi fupi au sketi fupi kwake ni tatizo? Lakini pia mnaongea, bwana, tutakapoenda kuoana mimi ndio hivi vitu nitakuwa nafanya, hizi ndio biashara zangu. Uko okay? Sawa. Na mwanaume, bwana, mimi kazi zangu ni kusafiri kutoka, siko nyumbani mwezi mzima. Hiyo ni okay. Umeona kwamba mnapoingia kwenye ndoa sasa hakuna surprise, lakini watu wengi surprise zinakuja baada ya ndoa. Oh, sasa hivi nataka ubaki nyumbani, kazi hiyo sitaki ufanye. Umeona? Oh, hizo nguo gani za kuvaa? Oh, mimi sipendi ufanye hivi, mimi sipendi hivi.
Na ndio maana hawaonyeshi hizo before.
Umeona? Sasa ndio maana nasemaje, ndio maana nasema hivi, kwa mwanamke, especially kwa mwanamke, lazima ucommunicate, wasiliana na wewe mchumba wako au boyfriend wako kabla mjaingia kwenye mahusiano deep au ndoa, kwamba mimi bwana unanipenda, lakini haya, hii ndio misimamo yangu, hii ndio style yangu kuvaa, hii ndio style yangu, kazi zangu zitakuwa hivi, nitakuwa nafanya hivi, tuoane tusioane, mimi niko hivi, are you okay? Uko sawa? Tutaelewana, no problem. Ili kwamba hata akianza kubadilika namwambia no, nilikwambia. Kwa hiyo wewe ndio una matatizo, basi kama hivyo tuelewane, haina haja ya kuwa pamoja, kwa sababu mtaanza kuclash. Mimi nina uhakika kabisa asilimia zaidi ya 100 Swalha na Saidi hawakuongea kuhusu lifestyle zao, na Watanzania wengi wanafanya hivyo. In fact, watu wengi kwenye mahusiano wanafanya hivyo, wanaingia, wanakutana, wana enjoy life, hey, girlfriend nini, mambo mengi ya maisha yanawafunika, mara sijui ndoa anaenda anatoa, alafu sasa wanapofika ndani sasa ndo moto unaanza, kwamba mwanamke anategemea kwamba mimi nitaendelea hivi hivi, kumbe mwanaume alikuwa na akili zake. Oh, wewe sasa hivi, kwa sababu nasikia ile statement alikuwa anasema Saidi, oh, rudi nyumbani unipikie, sijala tangu asubuhi na njaa.
Wewe sasa hivi mke wa mtu.
Sasa kwa mimi mwanaume wa kawaida najiuliza, kama wewe una njaa, mwanaume mzima unafanya kazi, kwani mpaka mke wako aje kukupikia? Hiyo ni opinion yangu mimi. Umeona? Sasa vitu kama hivyo ni expectation. Labda basi yule nani swala angesema, hamna neno, kuna dada atakupikia, mimi niko kazini. Kwa sababu jiulize wewe mwenyewe, kama mke wako anafanya kazi na wewe unafanya kazi, kwa hiyo mke wako aache kazi aje kukupikia? Kwa hiyo vitu kama hivyo vidogo vinatakiwa mwongozo wa watu wawili kukubaliana. Kwangu mimi inaweza ikawa sawa dada anipikie, lakini kuna wanaume wengine anataka mke wake ndo afanye kila kitu kwake. Lakini sasa je, huyo mke wake naye anataka kufanya kazi zake na mambo yake, itakuwaje? Haya mambo tunatakiwa kwenye mahusiano yaongelewe kabla mjaingia kwenye mahusiano deep na ndoa, ili isilete hizo clash.
Mm. Okay. Kwa hiyo mwanamke Akubaliane kabisa kwamba okay, mimi ndio nitakayekuwa nakupikia. Kwa maana hiyo anajua kabisa lazima niwepo nyumbani nimpikie mume wangu kwa sababu tulikubaliana hivyo.
Lazima niwepo nyumbani, tulikubaliana kabla ya ndoa kwamba hivi, na sio surprise.
Sio mambo ya surprise kwamba oh, sasa hivi nataka nikupikie wakati dada yupo, wakati na mimi na biashara zangu na shughuli zangu na ulinikuta nazo.
Na mimi na biashara zangu, na mimi na shughuli zangu, na nilikuwa exactly, umeona.
You know?
Oh, sijui haiwezekani utalalaje huko, mimi naongeza, wakati unajua kabisa kazi zake zilikuwa ni hizi na hizi na hizi.
Mm. Mm.
Kwa nini unataka umbadilishe baada ya ndoa? Sasa hizi ndio changamoto ambazo watu wengi hawazizungumzii, hawajipangi kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
Mm.
Wanawake wanaolewa hawaongei, wanaume wanaoa hawaongei.
Wanaume nao waongea, aongei.
Na kuna haki kabisa, kwa sababu ndoa ni mkataba, ni maelewano ya watu wawili.
Mm.
Mmoja akiuvunja, basi ndoa ile una haki ya kuivunja.
Mhm. Mm.
Siendi kwenye sheria, sheria inasema ndoa ivunjweje. Mimi nazungumzia maelewano ya kimahusiano, kwamba mlikubaliana vipi.
Mhm.
Sasa huwezi ukaingia kwenye mkataba wakati hujui terms za mkataba.
Za mkataba. Mhm.
Ndoa ni maelewano. Kwa hiyo lazima tuondoke kwenye ile swala tu la feelings na mapenzi, nakupenda nakupenda sana tu tunaoana. Alafu unapofika ndani sasa, ule sasa ile ndoa yenyewe sasa inavyoanza zile, mnaanza responsibility sasa.
Mm. Responsibilities. Mhm.
Ndio hapo inaanza. Kwa hiyo lazima ulist mikataba terms zote.
Mm. Mhm.
Nitakuwa nafanya kazi hapa, nitakuwa hivi. Vile vitakavyokuja baada ya ndoa mtavidiscuss wakati wa ndoa.
Mhm.
Lakini vile vikubwa kabisa, watoto mtazaa wangapi?
Mhm. Mm.
Umeona?
Sio wanaibuka tu mara huku na huku mara.
Yeah. Unaweza kukutana na mwanaume yeye anataka watoto 6.
Mhm.
Wewe una mipango yako. Mimi nataka wawili tu, wewe unataka 6.
Mm.
Game inaanza hapo. Alafu ndo mshaoana sasa.
Mm.
Ngoma inaanza hapo kuwa ngumu.
Ah, nafikiri hawasemagi idadi ila tu kila mwaka unaona, kila mwaka
Na sasa na idadi lazima itoaje? Acha idadi, mwanamke lazima ujue unataka watu wangapi, na mwanaume lazima ujue.
hawa waliozaa 12 kumi na ngapi walikuwa wanajua.
Haya matatizo yao binafsi. Lakini nasema hivi, lazima ujue na sio tu unataka watu wangapi, unawataka lini.
Mm. Mm.
Mwanamke lazima ufahamu ili ujitayarishe na career yako.
Sio kwamba ukishaolewa inabidi tu expect mtoto.
Hapana bwana, hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hiyo sio hakuna kitu.
Mm. Na mawifi na mashemeji wanaanza kuulizana, jamani, vipi mbona hazai?
Kwani unaoa mawifi au mashemeji? Ndio huo ujinga wetu tuliokuwa nao, tuutoe huo ujinga. Sisi tunataka kuwaelimisha watu. It's time tuanze kuongea ukweli, vitu vya ukweli. Hauoi familia wala ukoo. Unamuoa mwanamke mmoja. Said na Swalha walikuwa wenyewe kwenye ile nyumba.
Mm.
Hakuna, kuna mtu mwingine aliyofariki zaidi ya wao wawili. Nani ambaye ameumia hapo zaidi? Wamepoteza maisha yao wao wawili tu. Hii masuala ya familia yanahusikana nini?
Mm.
Mahusiano ni ya watu wawili. Tuache huu ujinga na haya mambo ya kizamani. Sijui tunataka mtoto na please. Mwanamke kuwa na malengo.
Au vumilie, vumilieni.
Mwanamke kuwa na malengo. Hayo malengo yako unakuwa nayo kabla ya ndoa, wakati uko kwenye ndoa, na hata kama mkiachana. Kwa maana vipi? Nataka watoto wawili au watatu. Mna discuss na huyo mtu wako na lini hao watoto wazaliwe. Kwa sababu kama una career yako na mipango yako, ina maana utakavyoanza kuzaa itakuwa affected.
Mm.
Umeona? Kama una mipango yako, sasa kama kazi yako ni biashara na bado unajenga au unasoma, utakavyoanza itakuwaje? Kwa lazima unaanza kupanga, okay, tutazaa mwaka huu, itabidi nikae nyumbani labda miezi mitatu sita, nitanyonyesha, tutamleta dada, alafu baada hapo nitaendelea na kazini. Sio tena unakuja kuzaa mama anakuambia, mimi naona tukae nyumbani na mtoto. Umeona matatizo yanapoanza hapo?
Wewe ndio unakuwa unalea.
Ehe, game inaanza hapo. Kwa hiyo kikubwa ninachokisema hapa ni kwamba vitu hivi vinaweza kabisa kuepukika. Walitakiwa waongee kuhusu ndoa zao, matarajio yao binafsi tofauti, kazi zao, kama yeye anapenda kutoka, anapenda ku have fun, kwa hiyo siku ambazo yeye hayupo atoke na nani au itakuwaje? Swala hilo la kupika, lakini pia muhimu, kuna umuhimu pia wa wanaume kwenda kwenye counseling za mahusiano ili to deal na rejection. Kudeal na rejection na kudeal na disappointment. Kwamba unapokuwa kwenye mahusiano, mwanamke wako amekuudhi, amekuumiza, una deal nao vipi? Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye violence kumpiga, zile expectations zako hazijafikiwa, unaweza ukaongea naye ukamwambia, mke wangu, mimi nilikuwa natarajia hivi, lakini umefanya hivi, hicho kimeniumiza sana. Take time out, ondoka au ongea na mtu badala ya kwenda kwenye violence. Hiyo ni kitu ambacho unaweza ukajifunza kwa kupata counseling, jinsi ya kuhandle pain, umeona, jinsi ya kuhandle maumivu ya kimahusiano, ambacho na pia nafikiri Said angekuwa nacho kingemsaidia.
Mm. Mm.
Ingekuwa tu ni issue ya kusema okay, you know what, umeniumiza, umenihurt. Wanaume wengi wanafanyiwa vitu vibaya na wanawake, hiyo tunajua, lakini sio wote wanaowaua au kuwapiga. Wengine wanakuwa kama anamwambia bwana, aisee, umeniuzi, anaweza akakasirika hata akatupa simu yake ya kwake mwenyewe, vunja. Lakini of course hata hiyo sio nzuri, lakini at least hiyo kuonyesha frustration na pain, lakini ongea naye, mwambie bwana, you know what, mimi na wewe basi, mlango ule pale, kwa sababu anaonekana ni kijana alikuwa anafanya vizuri kwenye biashara zake, angeendelea kuishi akapata mwanamke mwingine, maisha yangeenda. Sasa hiyo ndo nazungumzia tatizo la kutokuwa na relationship empowerment, jinsi gani uweze kudeal na pain na struggle ya mahusiano, ambao ndo vitu vikubwa nataka kuwafundisha watoto wetu, especially watoto wa kiume. Waache kubaka wanapokataliwa, waache kuwaumiza wanawake wanapokataliwa, waache kuwaabuse wanawake wanapokataliwa au wanapoudhiwa. Biggest lesson natakiwa tuwafundishe watoto wa kiume. Yes.
Okay. So thank you guys. Nafikiri kwa kipindi tulikuwa hatujazungumza kwenye Tupendane.
Yeah.
Na imani leo tumerudi tena na tutaendelea na kipindi chetu hiki cha Tupendane. Kidogo mambo ni mengi, nafikiri unaona project zetu zinazidi nazo kuongezeka, lakini tutajitahidi. Kipindi chetu cha Tupendane kipo, zile coach ya zipo zinaendelea za mahusiano, wale ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano, wale ambao wako kwenye mahusiano tayari wanahitaji.
Services, yeah. Ni zipo. Yeah. Na tutakuwa na habari kubwa kubwa sana nzuri muda sio mrefu kuhusu hii mahusiano, watasikia.
Okay. Kwa hiyo karibuni sana. Namba zetu zipo zile za Tigo 0713137777. Kama unahitaji kuingia kwenye hizi
Ushauri mahusiano.
ushauri wa masuala ya mahusiano, aidha unataka kuingia kwenye mahusiano au uko kwenye mahusiano lakini unahitaji ushauri kutoka kwetu, wasiliana nasi.
Karibu.
Tupendane ipo kwa ajili yetu, ipo kwa ajili ya kutufanya tuweze kuboresha mahusiano yetu na tuishi kwenye mahusiano yenye furaha, yenye amani, yenye upendo. Yeah. Thank you.
Good day.